Sana nafurahia sana habari kama mimi nimemtafuta Mungu na nikajua Mungu akisema neno hakuna siku Mungu atapotea. Sasa moja kuna mtumishi mmoja alikuja akasema, "Bwana unajua unasema ati watu wanakuja, watu wapi?" Wewe naona watu wanakuja. Sasa kwani Mungu wako anakuambiaga nini? Mwambia wewe ingia kwa Mungu na Mungu atakwambia vile mimi Mungu ananiambia. Haleluya. Sasa hapa Biblia inasema vizuri kwamba kama tunamtafuta Mungu lazima tuangalie mambo yaliyo juu. Endelea hapo mbele.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Hapo unaona sasa tunaenda mbinguni lakini tuko na mwili huu na damu na maji. Kwa hivyo tukisikia kama ni minuko ya nini ya get together, mali ziko, unasikia vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, msipate mambo ya usherati na uchafu. Hapo ndio Mungu hataki. Haleluya. Kama unatembea na hizo mambo, ujue Mungu hayuko hapo, hata kuwa hapo. Na ndipo unakuta watu wanaombewa na hawaponi, kwa sababu katika miili yao bado Mungu alienda. Wanasema Mungu yuko, lakini aliye maana anasema ni basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, usherati na uchafu na tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Bwana sana. Wewe unaona nguo ya mwenyewe mwingine anasema hii nguo singekuwa yangu jamani. Hii umeipima kwa ngapi? Sasa ni duka gani? Nilikuwa na mama mwingine huko Busia, akiangalia nguo yako hivi, alafu afunge macho hivi, atoko na machozi wa. Ukifika nyumbani, hiyo nguo imekuwa kama imemwaga nini? Maji acid. Hivyo basi. Lakini akitaka kukuhifadhi, aione, akuonee huruma, akuje aishike. Mama fulani nguo yako ni nzuri, basi haitafanya chochote. Lakini aiangalie tu nasema, mama fulani, hiyo nguo imekupendeza, alafu nafanya hivi. Hivyo ni basi. Tulienda kwa siku moja kwa soko. Mwambia unajua huyu mama ndio mwenyewe. Akaangalia nguo, akaangalia, akamwambia hii nguo unajua imeangaliwa na haijashikwa. Hata kwa nini? Yaani nimemwona alimefanya hivi na akafanya macho hivi. Na akalia. Hivyo hakuna. Mama nani aliketi hivi kwa kikiti. Kuamka hivi aliwacha nini? Hakuna. Ilienda saa ile ile. Hapa nako kama ilimwagiwa asidi, hakuna, imeenda. Hebu niambie, mtu amefika kiwango kama hicho, alafu wewe utafute Mungu. Utatoboa? Utatoboa. Endelea hapo chini.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo.
Hapo unaona sasa, kama tulitembea huko zamani, kwa hiyo mambo ya kwenda kwa waganga, ya kwenda kwa wachawi, ya kudanganywa, ya kuchanjwa chanjwa, lakini tuweze kufanya kama tumepata Mungu, tutoke hapo kabisa kabisa, ndio wote na Mungu. Haleluya. Sasa shida ya kwa wakati huu, watu walitoka huko wakaenda kwa kanisa la Mungu, wakang'ang'ana wakang'ang'ana wakang'ang'ana, wakaona haja afadhali kurudi huko. Mtu akiombewa siku mbili kichwa haiponi, wacha niende huko nikapie mrumba basi na irisi, nimerogwa. Ndio siku moja nilikuwa nafundisha, mwambia mimi siwezi kukwambia umerogwa. Maanake mchawi mwenyewe sio kitu rahisi. Haleluya. Kama unaogopa mchawi na wewe mwenyewe hutaki kumtafuta Mungu, mchawi atakupiga chini.
Unafikiri wewe pengine unaenda kwa kanisa na shilingi 20. Mchawi amekuulia nini? Ng'ombe. Mpaka tatizo leo watu walikuwa wanatuweza. Unaona get together. Ikiwa wakikutana, nasema leo ni kwa fulani. Sasa hii ndio itakuwa ni yake. Watu wakikula fulani ndio wataenda mwezi wa 8. Sasa wewe hujui. Watu wamemaliza he hata pengine nyinyi ndio mnaenda kupika supu na nini yote, mnakula supu, nyinyi ndio mtaosha masufuria, nyinyi ndio mtabeba masufuria msipeleke, nyinyi ndio mtabeba mahema muipeleke. Lakini wamejua hii umepeleka ni ya mwisho. Maana ng'ombe imewekwa chini na watu wa ukoo wamesema haya, fulani kuja kama unasikia mtu baridi baridi, ona nasikia kizungumzi, ona nasikia siku kelele, nasikia watu wakinipigia kelele, hata nawesikia watu nawesikia hata sauti ya mgosi fulani na wafu. Oh, ai pole. Sauti ya mzee fulani alikufa na unamsikia akikupigia kelele he. Na sasa wewe unisege. Maana unajua fika siku fulani anakuja, watakuja. Ha? Si mnapenda nyama sana. Unajua mimi watu wananipigaga vita kwa sababu hizo nyama sizitaki. Ninazijua na ninazielewa. Haleluya. Maana walikula nyama Disemba tarehe 10. Na mwezi wa 4 mvua imenyesha, kwa sababu dukla wameangukiwa na ukuta. Haya, fika mwezi wa 6 wale wameoa na kuolewa, wanaume na wanawake wanapigana, wanawake wanarudi manyumbani na wanaume wanatoroka wanaenda Mombasa, wanapotelea huko Durumani huko. Haya, fika mwezi wa 8, mzee aliyekuwa amezaa watoto 5 ama 6 ama 7, mtoto wa mwisho ako na miezi 2, huyo mzee anaenda. Na wale ni wajanja, kuna ile mbuzi wanaitaka mbuzi kina, mbuzi ya shimo. Ile mbuzi ilikuwa ni ya maagano, ati ni ya wazee. Wazee gani? Wale wazee wa zamani ndio wanapewa. Na zamani, wacha niwapatie ile siri muelewe. Na zamani ile mbuzi ilikuwa inachinjwa juu ya kaburi. Ah, nini? Na wale wanachinja wanazungumza, ola akuneka yana ihi, ola ukafika Disemba takuwada cha yao. Mwana asibwana kiale na mwana kuchamona. Fika Disemba tarehe 10 hairuki. Niangalie.